Dada, ondoa masharti. Yaani dada ameweka masharti, ndugu huwezi fika kwa nyumba saa 1. Yaani ndugu anatembea kama yani mfungwa. Fika saa 1 ana explain alichelewa wapi. Wachana na masharti.
Asante, asante Mwenyezi, asante Baba kwa ulinzi, asante kwa uwezo, asante kwa kipindi, asante kwa mtazamaji. Kwako nimeomba na kuamini, amen.
Shida ya ndoa inaanzia mbali sana, na siku ya leo nataka nikueleze mahali ambapo shida ya wanandoa inaanzia. Hata kama mtu hajaoleka, kama mtu hajaoa, utakuta mtu hajaoa na ameanza masharti. Yaani hujaoa mke na umeanza masharti, umeanza kuwekea ndoa yako masharti. Kwa ndoa yangu, katika nyumba yangu, sitataka hii, sitataka hii, nitataka hii, sitataka kuona hivi, sitataka kula hivi. Hata hujapata mchumba tayari mwanaume kijana ameanza masharti, kujiwekea masharti tayari. Katika mwanamke ambaye nitapata, mchumba wangu nitakayempata, tayari ninaanza kuweka masharti, na hata sijampokea bado nimeanza masharti. Kwangu sitataka kuona watu wakiingia saa 4. Kwangu sitataka kuona watu wakiingia ingia. Kwangu sitataka kuona watu wakikula saa 2. Yaani umeanza masharti na hujaingia kwa hiyo ndoa. Mpendwa, kuna watu wameanza complication, na hizo complication zikakuja mpaka zika affect ndoa yao. Mpaka saa hii kuna watu ambao waliingia katika ndoa lakini ni watumwa katika hizo ndoa. Yaani mchumba akakuwekea masharti, yaani mwanadada ameweka masharti, ndipo nikaweze kupata mchumba wangu, nikapate kijana wa kunioa, lazima afanye hili, afanye hili. Yaani unakuta msichana anaweka masharti mpaka amewekea kijana masharti, mpaka ukiangalia hii ni listi ya masharti, na hii masharti yote, yaani unaweza angalia mpaka ukafikiria hii ni menu, hii ni listi ya kupeleka mtoto university, hii ni list ya kupeleka mtoto form 1. Yaani masharti imeandikwa, nataka nikipata mchumba, hey, sharti la kwanza awe amesoma, sharti la pili awe anafanya kazi, sharti la tatu awe na gari. Yaani masharti imewekwa, yaani mwanadada ameweka masharti mpaka yaani ukiangalia unauliza, hii ni kazi? Hii ni CV ameandika, ana apply kazi, ama hii ni ndoa? Na ukumbuke hajapata mchumba. Maswala ya ndoa yanasema nini katika uumbaji? Mungu akafanya nini? Mungu alikaa akaumba mwanadamu, akaumba Adamu, na Mungu akaona huyu mtu anakaa upweke. Mungu akaamua, nitamuumbia msaidizi. Wakati Mungu aliumba Hawa, hakuweka masharti. Yaani wakati Adamu aliweza kuamka, aliangalia na akaenda kukumbatia huyu mwanamke na akasema, huu ni ubavu katika ubavu wangu, huu ni mfupa katika. Yaani hakuna masharti hawa jamaa waliwekeana masharti. Hakuna masharti yalikuwa, yaani watu kutazama mwenzako na unaamua huyu nitakaa naye. Yaani Adamu hakutaka kujua huyu mwanamke ako na tabia gani, huyu mwanamke hichi kiumbe kitakuwa namna, anze kuchunguza chunguza. Adamu hakuchumbia Hawa hata kwa wiki, hata kwa siku 2, hata kwa siku moja. Ilikuwa masaa ya baada ya kuamka na kuona tu hivi, akasema, "Oh, huu ni ubavu wa." Yaani hivyo, na tukaona wakaishi vizuri, wakaweza kuishi vizuri hata katika kutenda dhambi, wakatenda dhambi wote katika harakati hiyo, wanaenda kujificha wote, yaani wakawa watu wenye kufichana, kubebeana mizigo. Wakasema katika kutoroka, wakatoroka wote, wakajificha.
Wakasema tujifiche mbele za mwenye kutuumba, kutujalia uzima. Hakuna masharti yoyote yanawekwa, hakuna aliyewekea mwingine masharti. Siku hizi mwanadada ameweka masharti mpaka yani unashindwa, hii ni masharti hii. Ukimuuliza, okay tata, uko na mchumba? Bado, bado, lakini nikipata, kitu ya kwanza awe amesoma, kitu ya pili sitaki awe ni kitu ya yani, ukisikia hiyo masharti mpaka unashinda huyu atapata malaika ama atapata ni yani, imekuwa kwamba kuoleka na kuoa inakuwa ni tabu. Wakati tunasikia kwa kanisa sasa msichana amepata kijana wa kumwoa, tunasikia sasa kijana amepata msichana wa kumwoa. Yani tunajua sasa shida imeingia katika kanisa. Siku hizi imekuwa shida wakati mtu anataka kuoa, wakati kijana anataka kuoa siku hizi kwa kanisa, wazee tunaposikia tunajua sasa hiyo ni taabu, taabu, taabu imeingia sasa, ndio hiyo tunaanza kuuliza sasa, kwanza mko namna gani? Ukiuliza kijana, kijana umeamua? Nimeamua. Msichana umeamua? Nimeamua, lakini nimemwekea masharti. Tunaona masharti wakati wa kuwauliza mko na nini sasa katika harakati hii, mmesema mnataka sasa kuoana. Wanasema sasa sisi tunataka kuoana na tuko hivi, hatuna kitu, tuko mbele ya kanisa na harusi yetu kwanza. Harusi yetu, unaona wamepanga harusi kwa mifuko ya watu. Yaani hao jamaa wameweza kupatana, na katika masharti ambayo msichana amewekea kijana, kijana ana transfer hayo masharti kwa kanisa, mpaka kanisa sasa linakuta masharti yamewekewa, kijana amewekewa masharti. Kitu ya kwanza, kijana atagharamia basi ya kwenda kwa kina msichana. Kitu ya pili, kijana atashona nguo za harusi kwa kina msichana. Kitu ya tatu, kijana atapeleka mahari. Kitu ingi, yani unakuta kijana na hiyo maneno yote, kijana wetu wa kanisa sasa anarushia sisi kama wazee. Yani unakuta hii ndoa sasa si ya huyu kijana, sasa ni yetu kama wazee wa kanisa, kama kanisa. Sasa unakuta mpaka kanisa inabeba sasa maswala ya hii ndoa, yaani masharti ambayo imewekewa. Na unajua hiyo ni masharti tu juu juu ambayo kanisa imewekewa, yaani imewekewa kijana, kijana ametransfer kwa kanisa. Yaani unakuta matatizo yameanza katika kupata mchumba, mchumba ameanza mikataba ya matatizo. Unakuta kanisa sasa inabeba msalaba. Bajeti yenu pesa ngapi? Unasikia sisi bajeti yetu ni shilingi nusu milioni. Muko na ngapi? Hawana kitu, hawana. Na hii mlikuwa mnapanga ikitoka wapi kijana? Ulikuwa unapanga, mimi nisipopata huyo msichana, oh, hii kanisa nitaacha, oh, mnisaidie tu, oh, nini hii hapa ndio roho yangu imeona, oh, hapa sasa. Unakuta sasa kanisa inaingia sasa, kanisa inaanza kusaidia, inaanza kusaidia, kanisa inasaidia, kijana anapata msichana. Masharti ambayo huyu msichana bado amewekea kijana wakati wa kumuoa, unakuta wakati unanioa kwetu, kwetu mwisho wa mwezi pesa hii itakuwa inaenda kwetu, ndugu yangu atakuwa anapata pesa kwetu, lazima uvalishe watu wa kwetu, kwetu, yani inakuwa ni kwetu. Sasa kijana ameoa kwanza, mzigo ya kwanza akatransfer kwa kanisa, kanisa ikang'ang'ana. Sasa mzigo ingine sasa ni kijana, mpaka unashindwa, kijana anaanza kuchanganyikiwa, nilioa kwa kina msichana ama nilioa, yani alioa msichana ama kwao? Yani unakuta ndio kijana ale, kijana afanye program, afanye budget ya kwake, ni matatizo. Yani hili swala tatizo wakati unaingia kwa ndoa, Kijana na msichana akaanza maswala matatizo, anaweka program, anaweka masharti mpaka unafikiria yani hii ni agreement ya kununua shamba, yani mpaka unakuta mnaandikishana, yani inakuwa kana kwamba. Ndipo unaona wakati unasikia watu wanaenda kuoana. Mpenzi mtazamaji, niko na wingi wa matumaini ya kwamba haya ni maswala ambayo unayaona kwa kanisa lako. Unakuta wakati watatangaza kuna harusi ya ndugu na tata fulani, tayari tunajua hao watu wanaanza kufanyiwa guiding and counseling. Yani ni wapi walifanyiwa guiding and counseling? Ni wapi Mungu alifanyia Adam na Hawa guiding and counseling vile wataishi? Unakuta sasa mchungaji anaingilia kwanza kuguide, yani kwa sababu yani maswala ya ndoa imefanywa kuwa ni maswala ya masharti na mikataba ambayo haistahili. Yani kuingia siku hizi katika maswala ya ndoa inakuwa vigumu. Ndipo unakuta vijana wengi pale, ukiuliza hata kijana kuoa inakuwa ni taabu. Unauliza dada kuoleka inakuwa ni taabu. Masharti ambayo ameweka, unafikiria hiyo ataoleka na malaika, huyo ataoa malaika. Yaani unakuta kijana amewekea msichana masharti, nataka msichana mwenye ako klasi hii, nataka msichana mwenye anaongea hivi, nataka msichana mwenye anatembea hivi, na mpaka unashinda huyu ataoa malaika, huyu ata. Yani unakuta wakati kijana anapata msichana anamwekea masharti. Dada, wakati unapata kijana bado hajakuwa na masharti, ameanza kuandika hapo, usi waste your time. Hiyo ni matatizo imeanza. Mtu anaanza matatizo na hajakuwa, yani ameanza kuelekea fitina. Nani huyo ulikuwa unaongea naye kwa simu? Vile nilikupigia simu ulichelewa kushika. Mbona nilituma message huku reply? Anataka kupiga makofi. Unakuta mwanadada unachapwa makofi na hujaoleka. Tahadhari ya kwamba usithubutu kufanya makosa, hapo ni shida unajiingiza. Hiyo ni shida, hiyo ni taabu. Mtu anaanza kuwekea masharti, akipiga simu wewe umeshika simu, hata hawezi ukimwambia nilikuwa ninaoka simu ikawa mbali, nilikuwa nimeenda kwa duka, sasa mbona ulifika huku nitumia hata please call? Mbona ulifika huku nipigia hata reverse call? Siku hizi mpaka tuko na reverse call. Unakuta mwanaume anaanza kuwa mkali na hajakuoa dada. Dada, matatizo yameanza. Dada, matatizo yameanza. Onyo nakupea leo hii, matatizo tunayoona kwa ndoa haikuanza tukiwa kwa ndoa. Ilianzia huko, ilianzia huko wakati ndugu ulitafuta huyo mwanamke uko naye, wakati dada ulitafuta huyo mwanaume uko naye, ni nini mliwekeana? Ni nini masharti gani alikuwekea? Na unaona vile hiyo masharti inakusumbua. Kuna mtu hata kutoka nje, eh? Kuna mwanadada hata kutoka nje tu akaenda kwa duka inakuwa ni tabu. Anakaa kwa boma kama mfungwa, anakaa kwa nyumba kama mfungwa. Yaani unakuta hata mwanadada kuongea kwa simu inakuwa ni shida, yaani inakaa kila saa hiyo simu ikachelewa kushikwa kidogo, yaani masharti imeanzia huko. Na utakuta hii tabia hajaanza wakati amekuwa, ilianzia huko nyuma. Matatizo tunayoona kwa ndoa sasa hayakuanza sasa, ndio tunajaribu kurekebisha. Oh, mkuje semina. Oh, semina ndio hii, wazee wakuje. Oh, mama wakuje semina. Semina zinafanywa, ndoa zinavunjika. Mtu amekuwa semina, tunasikia amejinyonga. Ndugu mzuri amekuwa kanisa, mcheza kinanda pale, tunaona ndugu amekufa. Ni nini ndugu? Hao wameona kwa kanisa tu, mwezi moja, mwaka moja, watu wameachana. Unakuta dada anasema tena maneno ya kuoleka sitaki. Unasikia ndugu anaapa anasema maneno ya kuoa sitaki na sitaki. Yaani katika kujiwekea masharti, matatizo ya ndoa tunayoshuhudia sasa yalianza kitambo, yalianzia huko, yalianza wakati mlianza kuchumbiana.
Watu hawa hawakupatana kwa upendo. Wakati unataka kupata mtu wa kuoa, mtu wa kuoleka kwake, ukiona anaanza masharti na bado hajakuoa, mpendwa, unisikize vizuri siku ya leo. On your mark, usicheze. Hiyo ni kitu ambacho kitakumaliza. Matatizo ya ndoa hayaanzi leo. Matatizo ya ndoa haitaanzia kwa nyumba, haitaanzia, ilianza wakati mlikuwa mnachumbiana. Kale katabia kalianzia huko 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 huko. Mimi nakuambia ukweli, na kama nakudanganya, angalia wewe, wakati mlikuwa mnaoana, wakati mume wako alikuwa anakuoa, mlisemesana aje? Mlisemesana aje? Ndoa ambazo tunaona zinakaa na tunaona watu wanakaa vizuri, hao watu hata ukiona hawakuwekeana masharti. Ndio mnaingia kwa kuelewana, yani kwa upendo. Ndugu wakae pamoja kwa amani, kwa upendo, yani mtu awe wa kuelewa mwingine, hiyo itakuwa mzuri. Lakini unaona matatizo yalipoanza siku ile, mtu akaanza, yani hata kama ni mwanadada, kijana akakupata unaongea na kijana mwingine, huyo mlikuwa mnaongea nini? Yani anaanza kuwekea masharti. Yani kijana unakuta anakuwekea masharti, naye mwanadada unakuta amewekea kijana masharti, yani mpaka masharti. Yani siku hizi ndoa imekuwa kuwekeana masharti. Mambo imebadilika mpendwa, mambo imebadilika, na haya masharti ndiyo tunaona yakileta maafa. Haya masharti yanafanya mpaka vijana wetu hawataoa. Kuna vijana wetu hawataoleka, wanadada, tuko na wasichana wetu hawataoleka kwa kuwa masharti, masharti. Angalia, wakati unapata mwenzako, maneno ya masharti wacha. Wakati ya kuingia kwa ndoa, ndoa ni upendo, yaani ndoa ni furaha, lakini kuwekeana masharti mpaka unakuta harusi ilifanywa kwa mifuko ya wazee wa kanisa, harusi ilifanywa kwa kanisa, si ya harusi ambayo yani ilifanywa kwa matarajio, kwa upendo kutoka ndani yake kijana. Ilifanywa kwa sababu ni harusi ambayo mwanadada alitaka, sio kijana alitaka. Hii maswala ni matatizo yameanza. Unakuta mpaka huyu mtu kijana afanyiwe guiding, yani hawa watu wanafanyia guiding and counseling na wanaenda kwa harusi na walipatana wakapendana, unawafanyia guiding and counseling ya nini? Hao watu, watumishi wa Mungu, wachungaji, msifanyie tena watu guiding and counseling. Watu kama wamependana, wamependana, wachana kuwafanyia guiding. Hiyo guiding and counseling, hata mimi nashinda ni ya nini hiyo? Una guide mtu na hata usipowa guide watafanya vyao, hata unawaguide, unawaguide nini? Penye walikutana ulikuwa, penye walikutana hukuwa, unawaguide nini? Hii ni mikora tu, wameshajua. Hii una waste your time. Wacha maneno ya guiding and counseling. Wameshawekeana masharti. Naye kijana, kama umewekewa masharti na msichana, ujue hii masharti itakuja ku affect siku ya mwisho. Hatimaye katika ndoa, hayo masharti ndio utaona yakisimama za msichana akikwambia, nilikwambia nini? Nilikwambia nini? Nilikwambia wakati unanioa na mimi nafanya kazi, pesa yangu ni ya babangu. Tukaelewana pale, ukakubali. Nilikwambia nini? Nilikwambia pesa yako ukipata unaweka kwa meza. Sasa saa hii imeenda wapi? Tunakuta msichana anaacha nyumba yake kwa sababu kijana amekeuka masharti waliowekeana. Siku hizi watu hawaoani kwa upendo. Siku hizi watu wamebadilisha mtindo. Mtindo ambayo inafanyika sasa ni kuoana kwa masharti, na haya masharti kama hayataondolewa, itakuwa vigumu wanadada kuoleka na Kuoa, vijana kuoa itakuwa ni tabu tabu kila wakati. Ndipo tunaona kijana anashindwa, harusi imefanywa, watu wamekula mchele, wamekunywa masoda, wamekula mikate, yani after 6 months mtu hataki kuona mwingine kwa sababu tayari kulipa madeni. Hata wenye wanachukua video, unakuta mtu unakaa na video ya mtu mwenye harusi, ukienda kudai unasikia wale waliachana, eh? Unakuta watu waliachana kwa sababu tayari masharti vile walioana, mwezi ya kwanza pesa ikaingia ya msichana, kijana pata ako broke, kijana anataka msichana amsupport. Kijana ameona hapa sitakaa. Yani ina break, ina break. Matatizo hayajaanzia hapa kwa ndoa vile mumeona. Matatizo yalianzia kule katika kuchumbiana, katika kuchumbiana, wakati mlichumbiana, wakati ulikuwa unachumbia huyu mpenda huyu dada, ni nini ulimpromise? Ni nini mliahidiana? Ni nini mliahidiana? Sasa inaleta shida. Kila ambacho unaahidi mwenzako kinakuja kuleta shida. Haya mapenzi ya maahidiano ambayo ni machungu inafaa ikome. Ukiona kuna mapenzi, kuna mahali unaingia katika uhusiano wa masharti, dada, ndugu, toka haraka. Hakuna masharti kwa mapenzi. Mapenzi ni mapendo. Penda mtu, oa mtu akupende, akuoe. Si ati unamwekea masharti wakati utaninulia gari. Unajua wanaume nao wanaume ni kuitikia, utaninunulia ndege, utaninulia ndege, utaninulia ploti nijengee, nitakujengea nyumba mbili, utanijengea ghorofa, nitakujengea. Bora anataka apate. Wakati dada anaingia, haingii, yani dada haingii kwa ndoa kwa sababu ya upendo, ameingia kwa sababu ya kupata nyumba ya ghorofa, ya kupata gari, ya kupata kitu fulani. Ameingia kwa sababu ya mshahara wangu, yaani mshahara wangu ndio imefanya ameingia, sio upendo. Haya masharti chungana naye. Ule dada ambaye unaoa na anakuja kwako kwa sababu ya kuona kashilingi kako, ujue kakiisha, hiyo ndoa itakuwa imeisha. Mapenzi tunayoona siku hizi yanaanza kuonyesha ya kwamba shida tulizo nazo. Mapenzi tunayoona siku hizi yanaonyesha dhahiri ya kwamba shida tunazozipata hatimaye zilianza wakati tulianza uchumba. Yaani unakuta sasa we uko pale, ni nini uliahidiwa? Na kuna watu wanaishi kuregret saa hii, mpaka inafika mahali mtu anazaa mtoto, sasa inakuwa wacha tu kwa sababu ya watoto. Sasa ndoa imekuwa kwa sababu ya watoto. Yaani ni kwa sababu niko na watoto kwa hii boma, ndio tu ninaishi tu kwa sababu ya watoto. Yaani umeishi kwa sababu ya watoto. Sio sasa ndoa, sio tena kufurahia, si ati mkae pamoja kwa amani, kwa upendo. Mambo yamebadilika. Ilikuwa masharti ambayo uliweka, masharti ambayo ilianzishwa wakati wa kuchumbiana, mkawekeana masharti. Hayo masharti ndio sasa imefika wakati inaharibu nyumba, imefika wakati inapomoa nyumba, imefika wakati mpaka imefanya siku hizi vijana, msichana ameweka masharti ambayo kijana anayekubali kumwoa anaona siku mrefu. Inakuwa mpaka ni taabu katika masharti. Yani watu mnafanya mpaka, yani katika masharti inaonekana hiyo ndoa yenu inakuwa kama sisi ndio tumeoa, yani kama kanisa ndio tunaoa, yani mpaka inakuwa taabu. Hata mpaka siku hizi wazee hawataki kusikia, yani kanisa hata haitaki kusikia mtu anafanya harusi, yani inakuwa ni mzigo, taabu. Wakati unataka kufanya harusi, angalia uko na nini, we mko na nini, mumeambiana nini? Unakuta watu wanaitiana vitu yenye hakuna. Mbona sasa, mbona tuchangie? Mbona tunachangia sasa, eh?
Na ujue watu wanakuja kuchangia, madhara ya watu pia kuchangia yapo. Mtu anachangia, hata mchawi anachangia. Fedha zinakuja, unachangiwa. Ubaya wa kuchangiwa ukifanya harusi katika ndoa yako iko. Wachawi wanachangia, wakanga wanachangia, watu wazuri wanachangia, wanakuja mpaka kushuhudia pesa zao walipochanga zilienda namna gani. Unakuta ndoa inakuwa na fukufuku kwa sababu ulileta masharti. Kama mungesikizana mkakaa chini na kusema tumepatana kwa upendo na sisi ni vijana na wazazi wetu wanajiweza, wako na ng'ombe moja tunaweza chinja tukule, ama hawana, sisi tutaombea kwa kanisa, na kwa hiyo ndoa ibarikiwe kama ya Adamu na Hawa, inakuwa ni vizuri. Lakini sasa tumegeuza, imekuwa taabu, wakanga na wachawi wanapata fursa mpaka ya kuchanga. Katika yote inafanyika kwa masharti ambayo mumewekeana. Unakuta dada amekuwa mfungwa huko nyumbani, yaani uko kwa hiyo ndoa lakini wewe ni mfungwa, wewe ni slave. Ninajua kuna mtu uko pale unanitazama, wewe ni slave kwa hiyo nyumba. Angalia masharti uliowekewa ndio ukaingia. Kuna wanaume wako na masharti, eh? Mimi nitakuwa nikikaa kwa mama yangu mpaka saa 5 usiku. Mimi nimekubali kwa sababu ya pesa. Unakuwa mfungwa. Ni matatizo ambayo unapitia kutokana na yale masharti uliwekewa. Masharti hayaanzi ati umefika, masharti ukawekewa. Huyu ndugu wakati mnachumbiana, hata ukimwomba shilingi 10 hawezi kupea, anakuwa mgumu. Yaani ameanza kuonyesha ukumu wake, ameanza kuonyesha, akupea shilingi 50, anakuuliza utanunua credit, utanunua ya, utapikia nani? Yaani mpaka anaanza kukuquestion na atakuoa, na wakati atakuoa je? Yaani masharti inaanza kama hujaingia kwa hiyo ndoa. Mpendwa, chungana na masharti. Uko pale unataka kuingia kwa ndoa, uko pale unatafuta, ambia mchumba unayempata hiyo upendo, sio masharti. Kama mnawekeana masharti, ujue hiyo ni taabu, na hiyo ndoa haitakaa, hiyo ni taabu. Ndio tunaona ndugu wazuri wanaongea no, ndugu, nini ilifanyika? Mpaka tunajiuliza maswali. Hawa tuliwachangia kwa kanisa wakafanya harusi mzuri, nini ilifanyika? Mpendwa anatuacha, nini ilifanyika? Masharti ninapomoa nyumba, masharti, mikataba ya masharti ni mbaya sana. Mikataba ya yani masharti kwa ndoa mbaya sana. Mungu akaona ni vyema hao watu wakae pamoja, yani wakae pamoja, eh? Maswala inakuwa mabaya sana, hakuna mkataba Mungu akawekea. Mungu akamuumbia na akaamuka na akaona akafurahia. Badala ya kufurahia, siku hizi ndoa si kufurahia. Siku hizi ndoa hakuna ati kufurahia. Kwa nini? Ya masharti. Ndoa watu wanaofurahia out of 100 ni 9, yani hata ni 1% wanaofurahia, walioingia, waliamua, oh, mimi nimepata mwenzangu nitakaa naye. Hao 1% ndio wanafurahia. 99% ni masharti. Katika kuingia na masharti, mpaka unatembea mawazo ni masharti. Yaani unafika kwa nyumba ni masharti, umewekewa masharti, mpaka ni masharti, ndoa masharti, kukula masharti, yaani ndugu, mpaka kukula masharti. Yaani kukula, unakuta ndugu anapimiwa chakula, yaani unapimiwa chakula unafikiria ni na chakula iko kwa nyumba. Imagine mtu anakupimia, unaweza fikiria ni masharti. Ilianza kitambo, haikuanza hapa hapa. Ilianza wakati mnachumbiana. Masharti katika ndoa ni mbaya sana. Masharti katika uchumbiaji mbaya sana. Kama mliwekeana masharti, ni wakati mwingine Kwa kuwa mmeweza kusikia kipindi hiki, mkaweza kaa pamoja na kurekebisha masharti. Hiyo karatasi ya masharti ambayo mmeweka, kuna watu wameandika paka kwa black book, anaenda kuangalia, anaweza kusomea. Unaweza kumbuka sheria namba 15 inasema nini? Pesa ukipata yote unaweka kwa meza. Ehe, umeweka hiyo kwa meza. Pesa ukinunua kitu unaleta receipt. Ehe. Yaani ni masharti alikuwekea ukakubali. Masharti kama hayo mkae kuanzia siku ya leo, ni mkaondoe masharti katika ndoa, mkae kwa upendo. Ndugu wamekuwa wakora kwa sababu ya masharti. Unakuta dada mpaka umefanya mchumba wako ameenda kwa supermarket, ameiba. Ameiba mpaka sahani, ameiba mpaka mafuta ya kujipaka, ameiba, ameweka, anapigwa mwizi. Unakosa mchumba kwa sababu ya masharti. Ndugu, unaenda unafungwa jela kwa sababu wewe ulioa masharti, hukuoa mwanamke, ulioa masharti. Unahangaika kwa sababu ulioa masharti. Unahangaika kwa sababu ulioleka kwa masharti. Unaishi kwa sababu ya masharti. Mpaka unawaza, na ukitaka kurudi nyumbani kwenu wanasema ulipotoka kaa hapo hapo. So we unakaa mfungwa kwa masharti. Ukakataa kusoma, ukafata huyu ndugu kwa masharti. Sasa unaishi masharti, unakula masharti, unatembea masharti, yani utakufa masharti. Yani mpaka siku yako ya kukufa utakufa masharti. Unakuta ndugu amejiua masharti. Yani katika kuamua kujitoa uhai, alijitoa kwa sababu ya masharti. Ndoa masharti. Mlio kwa ndoa na mmewekeana masharti, hiyo tabia kwa unyenyekevu, kwa upendo wake Mwenyezi Mungu, sio kwa ubaya, kwa unyenyekevu, ndipo tukaweza kurejesha ndoa zetu, ndipo tukaweza kurejesha upendo ule wa kwanza wa Mungu. Tukaondoe masharti. Ndugu, ondoa masharti kwa mwanadada. Dada, ondoa masharti. Yaani dada ameweka masharti. Ndugu, huwezi fika kwa nyumba saa 1. Yaani ndugu anatembea kama yani ni mfungwa. Fika saa 1 ana explain alichelewa wapi. Wachana na masharti. Hii masharti inaumiza mwenzako. Wachana na masharti. Wachana na masharti uoe. Wachana na masharti uoleke. Wachana na masharti upate kuishi vizuri. Wachana na masharti unone kama mimi. Wachana na masharti uwe mtu mzuri. Achana na masharti utahubiri injili ya Mungu. Wachana na masharti utasaidia wengi, utaitwa mbarikiwa. Wachana na masharti. Masharti katika ndoa yanavunja ndoa. Masharti shida kwa ndoa. Niko na wingi wa matumaini ya kwamba utakuwa unaanza practice. Huwa nasema kuanza kupractice kwa kuwa umezoelea pale, umekolea, ni kukolea, yani umekuwa na hiyo habit. Sasa kuacha mara moja inakuwa ni ngumu. Anza pole pole, eleza mwenzako kwa kusikiza kipindi, eleza mwenzako, shauriana naye, shauriana na mwenzako, mwambie ni wakati wa kufanya mapenzi upya. Siku hizi yani mpaka ndoa zimekuwa kitu si sasa cha kutamaniwa. Yani tulio kwa ndoa mpaka tumefanya yayo masharti yanafanya mpaka ukipata dada ambaye anaoleka, ana transfer masharti ambayo aliweza kuona baba amewekea mama. Yani ana transfer masharti kutoka kwao mpaka kwake. Unakuta dada anataka kuishi maisha ya kwao kwake. Huwezi ishi maisha ya kwenu kwako. Huwezi. Huyu ni mwanaume amelelewa tofauti. Huyu ni mwanamke amelelewa kitofauti. Mkuje pamoja, muweke mawazo pamoja, muwaze kitu kimoja, muweke mambo yenu, muweke mikataba yenu. Lakini mtu Unataka kijana, unataka ukuwe unapewa chakula vile ulikuwa unapewa chakula na mama yako. Unataka huyu mwanadada akupembeleze vile ulikuwa unapembelezwa na mama yako. Unataka unapembelezwa vile babako alikuwa anakupembeleza, anakuambia daddy, huyu hata kuita daddy kwa kuwa ni mambo mapya. Watu wanapatana kwa kuanza uhusiano mpya bila masharti. Ondoa masharti. Masharti ya kwenu ikae kwenu. Masharti ya kwenu ndugu ikae kwenu. Anza kuishi maisha na mke wako kama mke wako, kwa amani, kwa upendo. Wacha masharti. Unakuta ndugu amewekea masharti msichana ya wenyewe, mpaka ukiangalia unauliza, "Ai, dada, penye ulitoka, yani ulikosa nini?" Yani dada amewekewa masharti mpaka hakika kama ni mtoto wako. Umaijiuliza, umewekea huyu dada masharti hivyo, kama ni mtoto wako akawekewa masharti hivyo, kweli, kweli, kweli inaweza kuwa haki? Yaani unawekea mtoto ya wenyewe masharti mpaka, yaani mpendwa, anawekea mtoto ya wenyewe masharti, yaani mpaka unaweza shangaa. Kuna hizi manyumba ziko na maneno, masharti, yaani imeandikwa mpaka, yaani msichana wenyewe anawekewa masharti mpaka ya kuchapwa na nyaunyo. Yaani masharti, hiyo masharti ambayo umeweka ndugu, yatakuja pomoa nyumba yako. Hayo masharti ambayo umeweka dada, yatakuja kuharibu, kupomoa nyumba yako. Hata kama mliingia kwa hiyo nyumba na masharti, ni wakati mwingine Mungu anasema kwa kupata ujumbe huu, mkaondoa haya masharti, mkaache masharti, mkaache masharti na mwanze kuishi kama wapendwa, wapenzi. Tata, ondoa masharti, ndipo tuishi vizuri. Ulishe watu wa kwetu, ndipo tukaishi vizuri. Ununulie babangu suti, yaani kila mwezi ni suti, yaani mpaka unakuta ndugu amekuwa mfungwa, yaani mfungwa kwa ndoa, yaani watu wanaishi wafungwa kwa ndoa, yaani kwa sababu ndio nikaishi na huyu mwanamke, ndio nikaishi na huyu mwanamume, ni mpaka nifanyie watu wa kwao namna hivi. Ndugu, unataka dada apende watu wa kwenu, yaani alioleka kwako kupenda wewe ama apende familia yenu? Alioleka kwako ama kwa jamii yenu? Yaani mwanamke anakuwa mwanamke wa boma, yaani wa family. Na utakuta ya kwamba wakati kijana alikuwa anakufanyia uchumba, haya maswala alikuonyesha mapema. Ndugu, tabia wacha, kwa kuwa itaharibu ndoa yako, itaharibu nyumba yako, itaharibu boma lako. Dada, wacha, wacha. Anza upendo leo, anza upendo. Na aliye juu atawajalia kwa kuweza kuelewana, mtakuwa na upendo, mtaishi pamoja kwa amani, kwa upendo. Mtakuwa kama Adamu na Hawa. Yaani ni nyumba gani? Ni mwanamke mgani? Ni mwanaume mgani anaweza sema mke wangu amepata shida, sasa ni shida ni yangu? Yaani shida ya mwanamke ni ya mwanaume, yaani shida ya mume wako ni ya, yaani shida ya dada ni ya kijana, yaani shida yako, mawazo yako ni yangu, mawazo yako, yaani mawazo ya Adamu ikawa kama ya Hawa katika kufanya kila jambo, wakafanya, wakafanya na wakaona, ei, kumeharibika, twende. Rekebisha sasa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, rekebisha sasa. Baba, nasema ni asante kwa mtazamaji katika haya maswala ya kuweka masharti, ukaweza kumsaidia kuondoa masharti, na kwa kuwa mwanzilishi wa ndoa ni wewe Baba, jalia huyu ndugu, jalia huyu dada ambaye ameweka masharti mpaka kwa kabati ameficha, Ameweka paka kwa blood pool, yani ameweka zote paka chini ya mattress imewekwa, akaweza kuondoa siku ya leo na akaanzisha upendo kwa nyumba. Wacha wakati mume atarudi apate mwanadada amemngoja kwa upendo. Wacha mwanadada atakaporudi kwa nyumba apate mume wake amemngoja kwa upendo, sio kwa masharti, si amechelewa wapi. Baba, jalia upendo mpya katika ndoa hizi zinazoangamia. Baba, wachalie upendo mpya, wachalie uhusiano mpya, wachalie mawazo mapya ya upendo. Mungu Baba, ukaokoe ndoa hizi Baba, ukaokoe masharti katika ndoa, ukaondoe katika jina lako Baba. Najua katika jina lako yote yanawezekana. Katika jina lako Baba hakuna ambalo litashindikana. Kwa ajili ya hizi ndoa ambazo zinaangamia, tunapoteza wapendwa wazuri kwa ajili ya masharti. Baba, hurumia hizi ndoa. Baba, tuhurumie kama wanao, kama wakosefu, tuhurumie Baba, hurumia hizi ndoa, hurumia wa vijana wakaweza kuishi kwa upendo, wakaweza kupatana kwa upendo, sio kwa masharti. Na kwa kweli ndiye mwanzilishi wa ndoa, niko na matumaini ya kwamba utakuwa unafanya operation ondoa masharti katika hizi ndoa, katika jina lako Baba. Asante kwa kuwa ni muweza, asante kwa kuwa umejalia ushindi katika haya maswala. Ni kwako nimeomba na kuamini, amen. Asante sana, asante sana, asante sana kwako kwa kuweza kufuatilia kipindi na vipindi, kipindi na vipindi. Nasema asante sana, asante sana. Endelea kutufuatilia katika mtandao wetu tu wa YouTube channel, wakati unaandika jina Dr. LJ Media na kupata mengi zaidi. Kama uko na ujumbe unataka kutuma tu kwa kutumia nambari ya studio 0738281672, unaweza tuma maoni yako katika kupongeza kipindi, katika kusema maoni fulani, umeruhusiwa. Ukituma ujumbe pale utakuwa unafika na tutakuwa tunawasiliana, tutakuwa tunaelimishana. Tuendelee kuelimishana, ndoa zetu ziendelee vizuri, masuala ya masharti tukaweza kuondoa. Mungu akatujalie ushindi katika kila jambo, katika kila hali, na tutakuwa tunabarikiwa katika kutufuatilia. Elimisha mwenzako, ukamshauri pia akaweza kusikia ujumbe huu na akatufuatilia katika mtandao tu, na tutakuwa tunabarikiwa sote. Pato yako mengi nitakuwa nawaletea kwa uwezo na nguvu zake Mwenyezi Mungu. Hadi wakati mwingine, ukipenda uniite tu o mwana, o mwana wa Enoch, na Mungu akubariki.